Kanisa la Mungu hatujafichwa kwamba tunaambiwa, yani wewe na mimi ambao tuko kwenye hii neema, tumemjua huyu Mungu, lakini huyu Mungu ametufunulia sisi kumjua. Anatamani kwamba sisi tusiwafiche watoto wetu, tuwaambie watoto wetu na wenyewe waingie kwenye ile ahadi, wawe ni watendaji kwa habari za nini Mungu anataka kufanya. Na kwa sababu hiyo Mungu naye sasa hatanyamaza, atatimiza ahadi alizomwahidia Abraham. Maana kwamba Yesu mwenyewe alipotumwa kuja kuifanya kazi ya baba yake, aliposhuka hapa akataka kupata kwanza watu wa kuwafundisha, akawachagua kama vile ambavyo Abraham alichaguliwa na Mungu. Na Mungu sasa na Yesu, kupitia Yesu sisi tumechaguliwa, tumeokolewa. Alipompa Yesu nafasi ya kuja duniani, Yesu akachagua aliowachagua. Sio kitu cha ajabu, akawa anawachagua familia. Alipokuja duniani aje atuhabarisha habari za Mungu, aje atukomboe, akaanza ajipatie watu wanafunzi 12. Nilichokishangaa, akawa anachukua familia, Yakobo na Yohana, mtu na mdogo wake, Andrea na Petro, mtu na mdogo wake, si Simon na familia. Akawa anahusika na familia, anataka watu hawa wamjue, wajue nini Mungu anataka, halafu wao wakawe sababu ya kuelekeza familia zao. Ndicho kilichofanyika. Umeokoka, umeokolewa wewe, umeokolewa wewe na watu unaohusika nao. Una watu unaohusika nao ambao hao wanatakiwa huyo Mungu aliyekuokoa wamjue ni wewe na mimi wa kuwaelekeza sasa. Lakini tumefanya tofauti, tunafanya tofauti sisi, hatujaelekeza kwa hawa ambao Mungu ametupa. Tunaweza tukaelekeza kushuhudia mitaani, jambo ambalo sio baya, tunatakiwa tukashuhudie. Lakini hawa ambao Mungu amekupa, hawa ambao anatakiwa na wenye ahadi za Mungu wazipokee. Mungu atimize ahadi zao. Atatimiza kwa Abraham kuwekeza kwa watoto wake na jamaa zake. Hawa nao wakamjua Mungu, watakuwa na nafasi ya kuingia kwenye ahadi za Mungu. Tutawakosesha watoto wetu, hawataingia kwenye ahadi za Mungu kwa sababu sisi tumechukulia ni jambo dogo la kawaida tu. Wewe ndiwe wa kukaa na ibada na familia pale nyumbani kwako na watoto wako, jamaa zako Mungu aliyokupa wako mikononi mwako. Umechaguliwa, umeokoka, una nafasi na Mungu, una nafasi ya kushikizisha sasa kwa wale wa nyumbani mwako pale, wala sio upendeleo. Ndiyo mpango wa Mungu tangu mwanzo kwamba hawa ambao Mungu amekupa wewe, umepata neema, wewe uko kwenye ahadi. Sasa ili Mungu atimize ahadi mpaka kwa watoto wako, ni wewe kuwaingiza hawa waone Mungu huyu ana umuhimu gani kwao, anataka wafanye nini. Ni wewe. Sasa tunajikalia, tafikiri kwamba tumemaliza. Yaani Mungu alichotuagiza tufanye. Nikawa nasoma maandiko sasa, sina muda na wewe unayosoma mara kadhaa. Anasema wafundishe watoto wako nyumbani mwako, hapo unapokaa, hapo unapolala. Wewe uwafundishe watoto wako. Mtuhumiwa namba moja ni mimi mzazi na mlezi. Maana nimewekeza vitu gani kwa habari ya Mungu kwa hao? Nyumbani nawaelekeza nini? Maana Mungu amenipa watoto, sasa nawaelekeza nini habari za Mungu? Kama ninajua Mungu ndiye amenipa, na ya kwamba ziko ahadi ambazo Mungu anataka azitimize kwa watu wake. Sasa hawa watoto ninawaelekeza nini ili waingie kwenye ahadi? Tusipowaelekeza watoto, tusipowashikizisha, maana